Yekonia Simon mwenye umri wa miaka 35, mlemavu wa uti wa mgongo, mkazi wa kijiji cha Ihombe, kata ya Utengule Usongwe, wilaya ya Mbeya, amefariki baada ya mwili wake kuteketea kwa moto nyumbani kwake. Jacob Simon ni mmoja wa ndugu, anaeleza historia fupi ya marehemu kabla ya kukutwa na mauti.
Naitwa Jacob Simon, ni kati ya mwanafamilia na ndugu yake huyu marehemu. Kwa hiyo huyu marehemu alikuwa anaishi na mke wake, japo kwa tulikuwa tukishirikiana kumuuguza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafika hapa asubuhi kumtaka hali kila ninapoenda kwenye kazi zangu, lakini leo nikawa nimewahi asubuhi sana kwenda kwenye kazi zangu nikijua kwamba wamelala nisiwaamshe. Lakini sasa nikawa nimewahi nipitie saizi nikiwa nipo shambani ndio napata taarifa kwamba huku kuna moto. Hivyo sikia kwamba kuna moto, nauliza moto umetokana na nini? Wanasema nyumbani kwenu kuna moto, kaka yako amejilipua na moto, amejiwasha. Basi toka shambani ndio nikawa nakuja nakimbia nafika hapa ndio nakuta watu wamejaa wanazima moto kama unavyoona. Basi kuuliza mke wake naye alikuwa amewahi asubuhi kupeleka biashara, kwa sababu alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo za kuuza ndizi kwa ajili ya kujipatia mahitaji madogo madogo. Basi ikawa na yeye amepata taarifa, ndio tunafika wote tunamkuta, maana mara nyingi asubuhi tukitoka tunamwacha, tukirudi ndio tunamkuta.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa amepata ajali kipindi alikuwa yupo shambani, anarudi alikuwa amebeba mahindi akawa ameteleza ameanguka, wakasema amevunjika uti wa mgongo. Kwa tokea hapo tukawa tumeenda naye hospitali, tumeenda Ifisi, tumekaa pale kama mwezi mmoja na nusu, wakasema hatuwezi, wakatuandikia barua mpaka rufaa. Tumekaa naye rufaa kama mwezi mmoja na nusu, wakasema tumeshindwa, nendeni Muhimbili. Sasa Muhimbili uwezo wetu wa kifedha kidogo kawa ni mdogo, tukaamua kurudi naye. Kurudi naye wakasema kuna mtaalamu mmoja wa mifupa yupo Mbalizi Salala, tukampeleka huko, naye yule akawa ameshindwa. Basi tukaamua kurudi naye nyumbani, ndio kuendelea kuishi naye hapa mpaka kifo kinamkuta.
Ali Mkandi Mwamende, katibu mwenezi wa chama. Kwa kweli tumepata msikitiko mkubwa sana baada ya kupokea taarifa kama hizi. Tulikuja kushuhudia, tumeona, tukabaki kushangaa kwa mwenzetu amekuta nini. Tukasema tuachia vyombo vya dola vifanye kazi.
Kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Ulrich Matei, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na hakusita kutoa rai kwa wananchi.
Mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi katika kijiji cha Ihombe kilichoko kata ya Utengule Usongwe, tarafa ya Usongwe, wilaya ya MbeyaVijijini, mtu mmoja Mashaka Simon Yokonia, huyu ana miaka 35, mkazi wa kijiji cha Ihombe, alikutwa ndani ya nyumba yake akiwa amefariki dunia kwa kuungua moto. Alijiunguza moto. Ni kwamba kabla ya tukio hilo marehemu alikuwa akisumbuliwa na madhara kwa muda mrefu na alitelekezwa na mke wake, hali iliyopelekea kukata tamaa ya maisha, na siku chache zilizopita alifanya jaribio la kujilipua kwa petroli kabla ya kuokolewa na mdogo wake. Upelelezi na uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea, lakini nitoe rai pia kwa ndugu, mnapoona kwamba ndugu yenu amekuwa na tatizo la elimu ya akili, afya ya akili ina shida, badala ya kumwacha peke yake, sio kumkimbia. Huyu bwana mwenza wake alimkimbia akamwacha nyumbani peke yake. Hii imemletea frustration zaidi, kwa sababu ni kama amemnyanyapaa, na mwisho wa siku akaona chochote ninachokifanya sina haja ya kuishi duniani, bora nijiue. Lakini angeweza akafikishwa hospitali, wataalamu, madaktari wetu wanaojua jinsi ya kumtreat mtu ambaye amepata tatizo la afya ya akili, angemhudumia na tungeendelea kuishi na Mashaka Simon. Ni wasihi sana viongozi wa mitaa, watendaji, mkiona mazingira kama haya, si tuna dawati la jinsia pia, mtoe taarifa kwenye vituo vya polisi kwa ajili ya kupata msaada. Lakini wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji watoe ushirikiano pia, sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba mwananchi wa Tanzania hafi hivi hivi bila sababu ya msingi.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali teule ya Ifisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi ili kubaini chanzo cha moto na kifo hicho cha kusikitisha. Kutoka hapa jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwina mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, Mbeya Yetu Online TV.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.